Good evening people, kwa majina naitwa Mr. Robert Makokha Wangokho. Mimi ni rais wa bunge la mwananchi kutoka kaunti ya Nakuru, lakini pia mimi naomba kiti cha ubunge Nakuru Town West Constituency the year 2027. So niruhusu nitume rambirambi zangu, nitume pole zangu kwa wakazi wa jimbo la Nakuru Town East Constituency, maeneo ya Biashara Ward, hiyo ni Bondeni. Kuna mahali kunaitwa Bondeni huku Nakuru. So kumekuwa na inferno, kumekuwa na moto mkubwa sana ambao umeteketeza kiasi kikubwa cha mali ya wakazi wa Nakuru Town East, hususan mahali kunaitwa Bondeni hapo Msalaba area. Na mimi nasema niko so much disappointed with the county government of Nakuru led by mama yetu Susan Kihika that you took so long, and actually these residents had to fight on their own without seeing any government official or any official government zimamoto. Na nikakumbuka juzi tu ni huyu huwa tunamuita Laban Omusundi, this online activist and shadow governor Laban Omusundi was lamenting that magari ya zimamoto ilikufa, na akasema hiyo magari mpaka nyasi imemea kwa miguu yake, na watu wakamshambulia wakasema, wewe ni blogger wa pesa nane. Na sasa kumbe tragedy ilikuwa imetuchungulia na hatukuwa tunaona umuhimu wa hiyo gari. So si eti kwamba sababu nilisikia rafiki yangu anaitwa Fee ama James Mwangi akisema mbona zimamoto tunapiga simu hawakuji. Bwana James, si eti kwamba hawakuji, magari imeharibika na magari nyasi imemea, na pesa yote hizi maallocation zenye county government yetu inaweka kwa department za mitigation kama hizo, hiyo pesa inaenda wapi? Hiyo pesa inaenda wapi? Huwa naambia watu ambao kila usiku na mchana wanasema two term, two term, sio mbaya, sababu kuongea ni rahisi, lakini what about now our mothers who will be spending a night in the cold? Remember they have children. Nashukuru sana sababu sijaona casualties in the name of deaths caused by the same inferno, but at least I'm happy. I mean, I'm happy that we saved lives, but I'm not happy that because the property that were inside those same houses hazikuwa saved. Utapata kuna certificate za watoto na baba na mama, utapata kuna birth certificates, utapata kuna ID ya mtu imechomekea hapo, vitabu za watoto, utapata hata kuna mtu alikuwa ameweka pesa yake na akaenda shughuli yake ama kazi. Sasa huo moto walishindwa kuidhibiti. Congratulations to the youth who turned out in large number na wakajaribu kumwagilia maji hapa na pale mpaka vile niliona sasa manyumba zingine ukiangalia vizuri utaona ni kama zimezimwa, lakini unaangalia hazina roof. Unaona ndani ya hiyo nyumba yenyewe sasa ni matope, kuna kama mahame. Tafadhali Mama Susan Kihika, the county government of Nakuru is a city. Nakuru is now a city. Tumelalamika potholes, tumelalamika businesses zinafunga 6 jioni, saa 1 ukienda Nakuru hawezi ona mtu kwa sababu ya insecurity and all that. Sasa kama Bondeni is the closest place to the city of Nakuru CBD, niambie mtu ambaye atachomekewa nyumba yake kule ng'ambo, ama niseme tu Kapkures ama Kuresoi, how long will you take to get to the scene of the accident, to get to the scene where there is inferno, so that you put it off? We are watching you closely. Please, in 2027, residents might make up their minds to make the right choice because you are not serious with the lives of our people. Thank you so much, and may you move with a lot of speed as a county government so that you restore normalcy to the people of Bondeni area. Thank you so much.